Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on. Tunasema ili siku zote uhondo unaposhuka, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much kwa kusubscribe. Thank you kwa kuweka notification on. Thank you. Uhondo unaposhuka, basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Inaarifu kwamba visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto vimeongezeka kutoka asilimia 12.9 hadi asilimia 13.5 katika kaunti ya Marsabit. Haya yametajwa naye msimamizi wa lishe bora katika kaunti ya Marsabit, Bwana David Buke. Na Buke aliyezungumza na waandishi wa habari amesema kwamba mikakati ya kuimarisha lishe bora jimboni Marsabit imeweza kuwekwa, huku akisema kwamba eneo bunge la North Horr linaendelea kuongeza idadi hiyo ama kuongoza katika idadi hiyo katika visa hivyo vya utapiamlo, likifuatwa na eneo bunge la Laisamis, huku maeneo ya Saku na Moyale yakirekodi visa vichache tu. Japo kuna ongezeko katika visa hivi, Buke pia amedokeza kuwa visa hivi vimepungua tu katika eneo la North Horr kutoka asilimia 22.5 hadi asilimia 21.1, na pia ametaja ukosefu wa lishe kama chanzo kikuu cha utapiamlo, yaani watu hawapati chakula, hivyo hilo linapelekea basi swala la utapiamlo. Na huku kukiwa na hofu ya uhaba wa chakula katika jimbo la Marsabit katika miezi kadhaa, Buke anahofia kuwa huenda visa hivi vikaongezeka zaidi kutokana na kukosekana kwa chakula, yaani hakuna chakula, hivyo pana kwendaje? Kama mama mjamzito hajala poa, kama mama ambaye ananyonyesha hajala poa, hivyo pana wasiwasi kwamba huenda visa hivi vya utapiamlo vikaongezeka. Aidha pia amedokeza kuwa wameweka mikakati mbalimbali kuweza kukabiliana na visa hivyo hapa katika kaunti ya Marsabit, na hivyo wanazidi kulainisha na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa katika kaunti ya Marsabit tu moja kwa moja, lakini kwamba visa hivyo vimeongezeka from 12.9 to 13.5% moja kwa moja. Inakuwa ni wasiwasi kiduchu haswa kipindi hichi ambacho wanasema kwamba wananchi hawakuvuna vizuri kutokana na mvua zilizoshuhudiwa, na hivyo uhaba wa chakula pia huenda ukafanya hali hii kuwa mbaya zaidi. Lakini atakapojiri yote hayo, tutakuwa tunakujulisha tu papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Cha muhimu fanya kusubscribe, weka notification on ili uhondo ukishuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata.